Tuje kwenye swala la wawekezaji. Kwenye swala la wawekezaji tunawapigia debe sana, lakini mimi nakuwa niko tofauti sana. Mimi napendelea wawekezaji wa ndani kulikoni wawekezaji wa nje, kwa sababu wawekezaji wa nje wanapokuja hapa shabaha yao ni moja tu, kuhakikisha wanapata faida na kuondoka na fedha. Lakini kama tutawasaidia wawekezaji wa ndani na kama tutaendelea na mipango yetu kama hivi tunavyokwenda mkukuta na mambo mengine kusaidia wananchi wenyewe wa ndani, wa Tanzania wenyewe, tunaweza tukapiga hatua kubwa na kupunguza kuagiza, badala yake tukaongeza sisi kusafirisha. Na vizuri tuwe na viwanda vyenye uhakika tunaposafirisha kitu ambacho kama kinakuwa tayari tumemaliza kukitia thamani sisi wenyewe, ndipo tutakapoweza kupiga hatua. Ukweli mimi silipendelei sana napokaa nikasikia kwamba wawekezaji wanakuja wanahangaishwa. Wakati mwingine mimi kila wakihangaishwa huwa naona ni vizuri zaidi, kwa sababu ili sisi wenyewe tuweze kujipanga, tusikae tukasubiri wao wakaja wakavuna kutoka kwenye migongo yetu, alafu baadaye wakatuacha sisi hatuna kitu na kuondoka. Na hili ndio taifa linaweza likaenda pahala pabaya. Tukitaka twende vizuri kama tulikotoka na hapa tulipo, basi ni lazima tuwafikirie sana wawekezaji wa ndani, tuwafikirie hawa waliokopa humu ndani ambao kwamba kama ni makandarasi, kama ni watu tunapofikia hatua ya kusema kwamba wanahitaji watu kulipwa, basi hawa ndio walipo. Baada ya hayo, nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii.